Mwakilishi wadi huyo vilevile amewataka wakazi wa kaunti ya Kakamega hasa eneo la Matungu kutumia kura zao ipasavyo kwa kuwachagua viongozi ambao wanafaa, kwani kuimarika kwa viwango vya maendeleo katika wadi zao itategemea jinsi watapiga kura zao.
Na sehemu zingine ningependa kwa advice, tafadhali mkipenda muende mshike kura, kwa sababu siasa ni lazima in development. Hakuna njia utapata kiongozi mwenye hujachagua. Usipokuwa na kura hautachagua mtu mwenye unapenda, watakuchagulia mwenye upendi na hautakuwa na la kusema kwa ajili yako mbele. Kwa hivyo atakuhandle na kukutesa vile unataka, kwa sababu wewe mwenyewe hukupiga kura.
Aidha, Bi Shiranda ambaye ana azma ya kuwania kiti cha uwakilishi wadi wa Namamali amewataka viongozi ambao wamechaguliwa kaunti ya Kakamega kutokuwepo na majukumu ya kuwasaidia wananchi kwa kisingizio kwa hakuna pesa, bali wanaweza tumia njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wanawafaa ama wanafaa kuwapiga kura wao wakati wa dhiki.
Huwezi kaa tu ukisema kwamba nangoja pesa ikuje ndio usaidie mtu. Ninaamini kwamba hata wewe mwenyewe kama kiongozi kuna mshahara unapata. Ninaamini kwamba kuna marupurupu huwa tunapata hata kwa mikutano. Huwezi kuwa tu unakaa pale na unasema pesa isipokuja sifanyi maendeleo. Kwa hivyo ningependa kusema hakuna haja ya kwenda kule na kuanza demonstration na kusema maneno mengi, wasting time. Kila siku ni politics. Uliingia from January to December, watu watapata maendeleo lini? Kwa hivyo kama tungekuwa na njia ya kuruhusu viongozi tuingie kwa mashinani tufanye kazi yetu, mimi ninaamini I can still deliver. Naweza pata, bado naweza linda watu wangu, naweza endelea kufanya kazi na World Fund itakuwa available.
Auxilia Shiranda aliyasema haya baada ya kukutana na vikundi vya akina mama na wajane katika wadi hiyo.
102.2 Lubao FM.
Wahudumu wa bodaboda kutoka wadi zote saba za eneo bunge la Malava wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea shilingi 10,000 pesa taslimu kutoka kwa seneta mteule katika bunge la seneti Naomi Shiyonga ili kuwainua kiuchumi. Akizungumza na kituo hiki punde tu baada ya kutoa ufadhili huo, Senda Shiyonga amehoji kuwa aliamua kufanya hivyo baada ya kuangazia hali halisi wanayoyapitia wafanyabiashara wa bodaboda wanapotekeleza shughuli zao.
Niliona ni vizuri nirudi kwa hao na ile kidogo ambayo nimepata niweze kuwakabidhi waende wajiendeleze. Na nilichagua siku ya leo kwa sababu ni siku ya wapendanao, na nikaona kwa sababu wamenipenda bure na mimi niwapende pia bure tu hivyo. Hatuna mipaka kwa kupendana sisi wana bodaboda. Ukiangalia vizuri kabisa, wana bodaboda wanapitia challenges mingi sana, wako na mahitaji mbalimbali, wako prone to accident. Kama sako zao na wodi zao za Malava, nimewakabidhi pesa ambazo wanaweza kwenda kuinvest.
Ni ufadhili ulioshabikiwa na mwenyekiti wa hudumu wa Chindunga Mseve pamoja na msemaji wa sekta hiyo Ali Mare.
Furaha yangu kubwa siku ya leo ni kwamba Mama Signal ameweza kutoa msaada yake kwenda katika vikundi vyangu vya ward kuweza kuwaamusha zile mambo zao wanafanya huko, ili kwamba waweze kuamuka na umaskini uweze kuisha. Bodaboda hoye! Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba yule ambaye ameonekana kwetu siku ya leo ni Mungu ambaye amemleta. Na sisi kama viongozi tunatangaza ya kwamba kuanzia leo, mimi kama chairman ya sub county sasa sitajificha, kwa sababu nimepata ngao yangu ni mama nani? Signal.
Kwa niaba wana bodaboda wote wa Malava Sub County tunasema tuko nyuma ya mama na ametusupport kwa mambo kadhaa. Today Mama Signal kwa ile kidogo amepata, ametupatia hapa kila ward shilingi 10,000 kwenda kujipanga tutafanya nini. Ndio akikuja kama mimi huko kwangu tuko na sako, automatically hizo ni mbuzi kadhaa, na tutaweka tukizaana, tutakaa kila sehemu, kila stage ipate.
Seneta huyo vile vile ametumia fursa hiyo kuwatahadharisha vijana hao dhidi ya kushiriki visa vya utovu wa usalama haswa msimu huu wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa Agosti mwaka huu.
Kutumiwa kwa njia ambayo haitakikani, ile ambayo haitupei faida, hizo si ile vitu tunahitaji. Tumesemezana na hao, tumesema watumiwe ama kama wanahitaji msaada wao, ikuwe ni msaada ambayo inawafaidi hao na inafaidi pia wana bodaboda section na ifaidi hata familia zao, si ile ya kukuja hapa wananunuliwa kwa shilingi 100, wanapewa pesa ambayo watu walichukua, viongozi walichukua, wawapee hiyo pesa bure, waanze kutumia kuwanunua. Hawa vijana kwa wingi ndio wanatumika ama wananunuliwa kwenda kuforce rapture ama maandamano ama kutusi watu. Mimi nimeambia vijana wangu, sisi hatutusi mtu, hatutatusi mtu na hatutatumika
Mwaniaji wa kiti cha ubunge wa Vihiga Yusuf Chanzu amesema kuwa amesikitishwa na uongozi uliopo kwenye eneo bunge hili kwani hakuja kuwepo na maendeleo tangu alipoondoka ofisini. Chanzu anadai kuwa kuna ufisadi mkubwa unaoendelezwa kwenye ofisi za CDF, hivyo basi miradi mingi haitekelezwi kwa uaminifu. Hata ingawa ameitupilia mbali azma ya awali ya kuwania ugavana kwenye kiti ya kaunti hiyo, alieleza kwamba hadi sasa kaunti ya Vihiga haijaweza kupata uongozi inaofaa.
Kuna mang'ana genu gakusikitisha sana kola ndi nanga ndi Kivai wakati amepata hii kazi hiyo ubunge hiyo Vihiga, amekuwa mundu wetama nyingi kuroga visendi naona kamati wayaweka mu office wa CDF kuno enda hakuna mradi, hakuna pesa anapeana kwa shule directly. Constituency ndi ba ni send ku school management committee abene wa manage send, lakini wayo baza bakora gasi mu school kicho la niko na corruption nyingi, send nyingi jaji choba nicho kijana nene nanga ndi njira ne kuchura kugasi yange ubunge ndiko korekana kutwiza bandu bange mushida bandu Vihiga nzimbe kuli ndali makandi I will never change. Kuli ndawasaba kuli mbunge the first time na nitakuwa hivyo na honest.
Amewarai wakazi na wenyeji na wakazi wa Vihiga kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao ili kuendelea kuboresha maisha yao. Vilevile amewasihi wakazi kuwachagua viongozi kwa msingi ya utendakazi bali si kwa kuegemea vyama.
Mungubire kura y'ubunge mweri gudu kumweri tisu mweri amnana wandu Vihiga mwana ko wala nanga ndo mdasi kuchama ikiniki munyimu manyinzi kuri Yusuf Chanzu nanzi vitendo vyange mmanikani safari kutanga ndali kukano yakabiri nimba kuyu ODM nimekuwa kwa UDF ANC na kuri mbora kuri kanyingi ni chama chana kuri gasi da ndumwe yana kuri gasi. So mungubiri kura kulondekana kusifa yange mani ndi track record yange.
Aliyekuwa kamanda wa polisi na wa trafiki Malindi Bwana Gabriel Mulei atashtakiwa upya kwa madai ya kutoeleza tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC alivyopata shilingi milioni 1.5. Jaji Ann Onginjo wa Mahakama Kuu ya Mombasa amerejesha kwa mahakama ya hakimu faili ambapo Bwana Mulei alishtakiwa kwa madai matano ya kuwasilisha taarifa za kupotosha kwa EACC. Jaji huyo alitoa maagizo hayo baada ya kuruhusu rufaa iliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji ambaye alikuwa amepinga kuachiliwa huru kwa Bwana Mulei. Bwana Mulei amekitembelea ama ameshtakiwa mbele ya mahakama ya Mombasa mwaka 2022 kwa makosa matano kuhusu madai ya kuwasilisha taarifa za kupotosha katika fomu ya kutoweka wazi kwa utajiri wake. Alishtakiwa kuwa mnamo Novemba 26 mwaka 2009 akiwa kamanda wa trafiki Malindi, aliwasilisha taarifa za kupotosha katika fomu ya kuweka wazi utajiri wa kutomjumuisha ama kutojumuisha shilingi milioni 1.5 alizokuwa nazo katika akaunti zake za benki zilizoko katika benki za Equity, Barclays na Cooperative mtawalia. Katika makosa mengine, Bwana Mulei alishtakiwa kuwa aliwasilisha habari za kupotosha katika fomu ya kuweka wazi utajiri wa kutoorodhesha magari mawili aliyomiliki. Kulingana na mpelelezi wa EACC Mtembei Nyaga, aliagizwa kuwachunguza malalamishi kuhusu madai kuwa Bwana Mulei alijilimbikizia mali haramu kwa kuwadhulumu wahudumu wa matatu mjini Malindi. Nyaraka kadhaa zikiwemo taarifa za benki na stika za bima za magari zilizopatikana katika makazi yake zilikuwa sehemu ya ushahidi dhidi yake. Kulingana na EACC, mamilioni ya fedha yalikuwa katika akaunti hizo tatu za benki hazikuonyesha kwenye fomu ya kuweka wazi utajiri.
102.2 Lubao FM.
Wakulima wadogo wadogo ama wakulima wadogo kutoka maeneo ya magharibi, Nyanza na Pwani wana matumaini ya kupata mavuno mazuri mwaka huu baada ya kupewa mbegu za mahindi zilizoidhinishwa kabla ya msimu wa upanzi kuanza. Usambazaji wa pembejeo kwa wakulima hao ulikuja wakati ambao wengi wanajitahidi kujikwamua kutokana na nadhari za janga la COVID-19. Akizungumza katika hafla ya usambazaji wa mbegu hizo zenye dhamana ya shilingi milioni 43, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Shofco Daktari Kennedy Odede alisema kuwa mbegu hizo zinawalenga wakulima 100,000 kutoka maeneo hayo matatu. Shofco ina mpango wa kuwezesha wakulima kutoka sehemu kadhaa nchini kuimarisha utoshelevu wa chakula. Shirika hilo linawalenga wakulima wasio na uwezo wa kununua mbegu zilizoidhinishwa. Bwana Odede alieleza kuwa shirika hilo lenye chimbuko Kwenye mtaa wa Kibera linashirikiana na serikali ya kitaifa, zile za kaunti pamoja na taasisi za utafiti ili kuwasaidia wakulima hao. Afisa wa kilimo katika kaunti ya Kakamega Bwana Crispin Olindo alieleza kuwa mbegu hizo za mahindi zilizopeanwa zitaongeza uzalishaji wa mahindi iwapo zitapandwa ipasavyo. Chifu mkuu eneo la Sugu Bondo kaunti ya Siaya Bwana Joseph Onyango alieleza kuwa msaada huo wa mbegu ulifika wakati mwafaka. Kulingana naye, wakulima walikuwa washaandaa mashamba yao kwa msimu wa kamanda. Unaendelea kusikiliza 102.2 Lubao FM Kakamega, kituo kinachoburudisha, unganisha na kuwaleta watu kwa pamoja. Hapa ndipo msikilizaji, palipo na uondo miziki za Kiafrika na habari za hivi punde.
102.2 Lubao FM.
Hospitali za umma kote nchini zinakumbwa na uhaba wa chanjo muhimu zinazopewa watoto walio kati ya umri wa miaka wa chini ya miaka umri wa miaka 5. Chanjo hizo hupewa watoto kuzuia kuhara, kutapika, homa na maumivu ya tumbo. Lakini katika kipindi cha miaka 3 sasa, chanjo hiyo haipatikani katika hospitali za umma nchini, hatua ambayo imeweka watoto katika hatari ya kuambukizwa virusi vinavyosababisha maradhi hayo. Uchunguzi katika hospitali tangu Novemba mwaka jana umeonyesha kwamba hospitali hazijawahi kupata chanjo hayo. Jana Wizara ya Afya ilieleza kwamba uhaba huo umesababishwa na kubadilishwa kwa dozi kutoka 2 hadi 3 na chanjo hiyo. Hata hivyo, mkurugenzi wa huduma wa afya katika idara ya huduma za Injili ya Nairobi ama jiji la Nairobi, Daktari Ouma Oluga alieleza kuwa uhaba wa chanjo hiyo utaisha kuanzia Machi.
102.2 Lubao FM.
Michezoni, michuano ya kutafuta bingwa kati ya timu za bara la Ulaya almaarufu kama UEFA Champions inarejea usiku wa leo baada ya kuhitimisha awamu ya makundi. Michuano hiyo baada ya kuhitimisha awamu ya makundi, michuano hiyo imetinga raundi ya 16 huku jumla ya mechi 16 zikichezwa mwezi huu na mwezi ujao. Wataofuzu katika raundi hii wataingia katika raundi ya robo fainali. Hivi leo wabingwa wa Italia PSG watakuwa wenyeji wa timu wa ligi ama wa timu ya mabingwa wa Hispania Real Madrid, nao Sporting Lisbon wa Ureno wao wenyeji wa Manchester City ya Uingereza. Mechi zote zitachezwa mwendo wa saa 5 usiku.
102.2 Lubao FM.
Kwa taarifa hizo msikilizaji, nahitimisha Kurunzi ya 102.2 awamu ya saa 7 mchana. Nitarejea mida ya saa 10 na habari za Kimombo. Jina langu ni Sylvester Kisia.